Kwa jina naitwa Mr. Deogratias Kilawe, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Mikono, Excel Management na Mikono Speakers kwa hapa nchi za Afrika. Lakini pia sisi leo hapa tumekuwa na program ambayo inahusiana na The Future for Tanzania Tourism, ambapo ni imeambatana pamoja na uzinduzi wa maonyesho ya East Africa Tourism and Hospitality Expo, ambayo ni maonyesho ambayo yatafanyika Kilimanjaro tarehe 22 hadi 24 Novemba, na haya ni maonyesho ambayo yataleta zaidi ya buyers au tunasema wanunuzi wa products za utalii kutoka nchi kubwa kubwa duniani zaidi ya 700, na pia italeta pia na watembeleaji trade visitors ambao zaidi ya 7,000, 3,000, na pia pamoja na waonyeshaji wa bidhaa za utalii zaidi ya 400 ambao watakuja pale Kilimanjaro kwenye Ushirika Ground. Na leo tumekuwa na waziri hapa kwa ajili ya kulaunch product hii ya leo ya East Africa Tourism and Hospitality, lakini pia kuzungumzia kwenye ajenda ya future ya utalii kwa Tanzania. Je, ipo wapi? Future ya utalii ya Tanzania tunaelekea wapi? Kwa pamoja na hayo, pamoja na hili hapa kwamba tumeweza kuvicover leo vyote kwa pamoja. Na jambo kubwa ambayo kwamba naliona katika future utalii kama waziri alivyosema kwamba ipo kwenye upande wa AI, artificial intelligence. Siku hizi ukiwa online tu ukiweka tu ukabonyeza tu neno Dubai, unashangaa mashine wale Dubai wametengeneza robot ambazo zitakufuata popote ulipo, watakutumia email, watapata taarifa zako zote kwa pamoja. Yaani ukisearch tu ni kwamba neno Dubai kama hapo kama umejiroga mwenyewe. Yaani kila kitu wanakuwa wanakutafuta kwa popote pale ulipo. Kwa hiyo kwa artificial intelligence imekuwa na play part kubwa kwenye sekta ya utalii, lakini pia kuna experience. Kuzungumzia artificial intelligence unazungumzia in totality kwamba experience. Siku hizi wateja wana value sana experience kuliko ile kawaida. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo kwamba ningeweza kulisisitiza ni kwamba waziri aliweza kuzungumzia mambo ya future ipo kwenye yule mtu wa utalii, wale watu wa utalii, watu wananchi wa kawaida, unajua wananufaika vipi? Sio kuona tu magari ya utalii yanapita wanashangaa. Utalii unatakiwa uwanufaishe wananchi kwamba direct. Kwa hiyo ndio moja ambayo ajenda ambayo tumezungumza kwamba lazima utalii ili uweze kuwa na future ambayo yenye kueleweka, lazima uwaguse wananchi wa kawaida, na wananchi wa kawaida waone wanapata kipato kinaingia mfukoni mwao kwa kupitia utalii. Na jambo lingine tulizungumza ni kwamba kama kuna circuit ambazo zimeelemewa kama za kaskazini na pia Pemba, sio umeelewa? Kwa sababu watalii wengi wanaenda kule. Kwa hiyo kuna circuit ambazo nyingine kama za kusini na kaskazini magharibi ambazo hazina watu wengi lakini zina vivutio vizuri sana. Kwa hiyo ili iweze kutengeneza sustainable future ya utalii kwa Tanzania, lazima kwamba tuwe na circuit tofauti tofauti. Otherwise kwamba Kilimanjaro inaweza ikapotea, na dalili zote za Kilimanjaro kupotea au kuharibika ni kwamba zipo wazi kwamba Kilimanjaro ipo katika hali ya kupotea, je, kwa sababu imeelemewa. Sio umeelewa? Kwa hiyo the only solution ni kwamba kufungua hizi circuit nyingine, lakini pia kuna kuangalia kufanya diversification kwamba kutotegemea kwenye product moja. Utalii watu wengi wamekuwa wanategemea kwenye product moja, inabidi sasa tuanze kuwa na kutegemea kwenye product tofauti tofauti, sio umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio future ya utalii kwa hapa Tanzania ambayo ilipo. Lakini kwa mimi binafsi niliweza kuongelea mambo ya kubid for international events, kwamba unajua utalii sio mambo ya tunazungumzia nini? Tunazungumzia mambo ya leisure. Unajua watu wengi wanafikiria utalii wanafikiri ni leisure, lakini utalii sio leisure, utalii ni more than that, sio umeelewa? Kwa hiyo kwamba ili tuweze kutengeneza sustainable future lazima tuanze kuangalia kwamba kwenye MICE kwamba kuna nini. Lazima tuangalie pia kwenye another angle, umeona, kuliko kwamba kuimarket tu kufocus kila nini, wakati kwamba kuna wenzetu wamebadilisha key, wana focus kwenye kubid for international events, kwamba kuja kwenye nchi zao kama Rwanda, kama Morocco, kama South Africa zina strategy, simeelewa. Lakini pia tunaangalia mambo mengine ni kwamba ni mambo ya tusema sisi hatuna National Convention Bureau, tunatakiwa tuwe na Convention Bureau ya kwetu wenyewe, umeona.
Hasa hii ni jambo ambalo la muhimu sana kwamba kuwa na our own convention bureau, umeona, ambayo itakuwa na play part kubwa kuhakikisha wadau wanakuja kwenye meeting katika hapa Tanzania. Lakini tunazungumzia kuna mambo mengine ambayo kwamba tumeangalia pia ni kama katika apart from kuwa na convention bureau, tunaangalia kwamba kuwa na national branding body. Lazima tuwe na bodi ya branding ya taifa. Kama Kenya wanao bodi nzuri sana. Na ndio mambo kama hayo ambayo tumeweza kuzungumza kwa siku ya leo, na watu wengi wameweza kufurahia na watu wengi wameweza kujifunza. Na next program ni wiki ijayo itafanyika Arusha. Kwa hiyo tutakuwa tunaendeleza katika huu mwendelezo wa hizi program. Asanteni sana.
Okay, shukrani sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.